Salimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunakukaribisha tupate kujengeka katika asubuhi kwa neno la Mungu ambalo tunaenda kulichangia mahali hapa leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameruhusu kwamba tupate kuwa pamoja kwa muda huu ili tuweze kujengeka na kula chakula cha kiroho, tupate kukutana na neema ya Mungu asubuhi ya leo. Ninatoa salamu sana kwa washirika wote wa kanisa letu la CELIE ambao wanatusikiliza katika maeneo mbalimbali, wengine wakiwa pale Cercle Pique, wengine pale Muhungu, wengine wakiwa pale Quartier Latin, wengine wakiwa pale Kazaro, wengine wakiwa pale Igoki, wengine katika maeneo mbalimbali ya mji wetu wa Bukavu. Tunawasalimu na tunawakaribisha tujengeke. Tunasema asante sana kwa watumishi wa Mungu mbalimbali wanaotusikiliza na tunawakaribisha waungane nasi katika maombi kwa muda huu ambao tunaenda kujengeka na neno la Bwana. Salamu pia kwa mke wangu na watoto pale nyumbani, na ninaamini ya kwamba Mungu atawabariki pia. Studio asubuhi ya leo niko pamoja na mtumishi wa Mungu Evangelist tunafanya naye kazi kwa kanisa ambaye atajitambulisha. Karibu.
Kwa majina nitie kwa jina la Jules Bokande, niko mtumishi katika kanisa la CELIE na nafanya huduma pale, na Mungu awabariki. Amen.
Asante sana, na tunawakaribisha pia wapendwa kushiriki katika programu mbalimbali za kanisa letu pale tunapokutanana kwa Avenue Cercle Pique chini ya barieri ya kwanza ya Kansayo pembeni ya Centre de Sante Urambo. Tunakutana kila siku ya tatu na siku ya sita 16h juste. Tafadhali siku ya tatu na siku ya tano 16h juste mpaka 17h kwa mafundisho ya neno la Mungu. Na leo hii siku ya nne saa 3 kamili tutakuwa pale kwa ajili ya mafundisho na maombezi makubwa ya ufungulivu. Kwa hiyo ambao unakuwa na shida ya maombi, karibu tuombe pamoja leo mchana saa 3 hadi saa 6 kwa kanisa letu pale. Na kila siku ya Mungu saa 3 kamili hadi saa 6 tunakuwa pale tukiomba Mungu. Naamini ya kwamba tutakapokuwa tunajifunza neno la asubuhi ya leo, wewe ambaye unahitaji maombezi, unakuwa unahitaji, unataka kuona mkono wa Mungu, ninataka nikupe namba ambazo unaweza kutuma hitaji lako pale tupate kukuombea, kwa sababu kipindi chetu hiki cha Mito ya Neema kinachopita kila siku ya nne, tunakutana hapa mara nyingi ni kwa ajili ya kuleta tafakari fupi la neno la Mungu na maombezi kwa watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumulilia Mungu akutane na tatizo lako. Tuko hapa kwa ajili ya kumuita Mungu akusaidie kwa yale ambayo imesumbua akili zako, yale ambayo wanadamu wameshindwa kukusaidia. Kwa hiyo utatuita kwa namba zifuatazo: 09 94 13 85 50, 09 94 13 85 50. Unaweza tuita kwa hiyo namba. Unaweza ita pia kwa 085 34 91 972, 085 34 91 972. Unaweza ita vile vile 082 23 87 625, 082 23 87 625. Ukiwa na hitaji na shida yoyote, karibu kupiga hapo, ama zaidi sana hapa tunapokuwa kwa studio, tuma message, na alafu kama unatuita nyuma ya studio unaweza kuita, hakuna shida na tawasiliana. Ukiwa na hitaji lolote ile unataka kuombewa, Mungu wetu bado anatenda. Kwa hiyo karibu tukuombee, Mungu akusaidie. Asante sana mpendwa. Tunasema asante pia kwa fundi mitambo wetu Gad Mwingilwa ambaye anatusaidia pamoja na ndugu Joseph.
Wote Mungu awabariki sana asubuhi ya leo na wafanyakazi wote wa redio hii pamoja na direkteri wake. Kwa hiyo tutakuwa tunaacha nafasi kwa ndugu yetu Jules Bokande apate kuomba Mungu na tutasoma neno la Mungu la asubuhi ya leo.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, tumemleta mnenaji katika vitanga mikono yako Bwana. Tunataka umtumie kama vile mwenyewe unavyotaka.
Hallelujah.
Tunatamani uwezo na ishara kutoka kwake mimilike ndani yake.
Yesu Bwana.
Tunatamani Roho Mtakatifu ambaye itasimama na kufanya kazi. Hata uwezo wako Bwana wewe utatembea katika madakika machache kama na hii.
Oh, hallelujah.
Ninataka tofauti kutoka kwako ambayo itashuka ndani yake. Umtumikishe kama vile chombo chako mfalme wangu, na upate kusema ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Acha neema yako Bwana ionekane katika asubuhi ya leo kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana. Mara moja bila kuchelewa tutasoma neno la Mungu asubuhi ya leo katika kitabu cha Esther. Kitabu cha Esther sura 4, tunaenda mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Esther chapitre 4 verset 1 jusqu'à 4. Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu. Akatoka hata kufika katikati ya miji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya malango ya mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango ya mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbio yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akapeleka mavazi kwa kumuvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Nasoma sura 9 pia mstari wa 11 hadi 16. Biblia inasema, siku ile mfalme akaletewa hesabu ya hao waliouawa huko Shushani ngomeni. Mfalme akamwambia Esther, Wayahudi wamewaua watu 500 hapa Shushani ngomeni, na wamewaangamiza pamoja na wana 10 wa Hamani. Je, wamefanyaje basi katika majimbo ya mfalme yaliyosalia? Basi unaomba nini? Una nini uombalo na utapewa? Ama unayo haja gani tena, nayo itatimizwa? Ndipo Esther akamwambia mfalme akiona vema Wayahudi walioko Shushani na wapewe ruhusa kufanya tena kesho sawasawa na mbiu ya leo, na hao wana 10 wa Hamani watundikwe juu ya mti ule. Mfalme akaamuru vifanyike vivyo hivyo. Mbio ikapigwa huko Shushani, wakatundika wale wana 10 wa Hamani. Basi Wayahudi wa Shushani wakakusanyika tena siku ya 14, yani pia ya mwezi wa Adari, wakawaua watu 300 katika Shushani, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Na Wayahudi wengine waliokaa katika majimbo ya mfalme wakakusanyika, wakashindania maisha yao, wakajipatia nyara mbele ya adui, wakawaua waliowachukia watu 75,000, walakini juu ya nyara hawakuweka mikono. Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Hii asubuhi tunakuwa na ujumbe mzuri sana kwa ajili yako ambao ninaamini itakuwa sababu ya wewe kupata msaada na kufunguliwa. Ujumbe wetu wa asubuhi unasema unafanya nini? Ni kama swali Bwana anakuuliza na tunakuuliza kama watumishi wa Mungu asubuhi ya leo unayetusikia, unafanya nini unapokutana na shida ama kizuizi? Unafanya nini? Ni ulizo tu. Unafanya nini unapokutana na shida? Unafanyaka nini unapokutana na jaribu? Unafanyaka nini unapokutana na mambo ambayo yanakushinda akili? Unafanyaka nini unapokutana na kikwazo? Unafanyaka nini wakati unafukuzwa kazi, Wakati unaomba biashara, wakati gari yako inaweza kuwa imefanya ajali, labda nyumba yako imelungula, shida fulani tu imeingia katika jamaa ambao haukuitarajia, unafanyaka nini? Mpendwa, kumbuka kwamba watu wote wanakutana na shida, watu wote wanakutana na mambo mazito, watu wote wanakutana na majaribu, watu wote wanakutana na matatizo, mambo ya kuumisha roho, mambo ya kushtua, mambo ya kushangaza. Watu wengi wanakutana na obstacle, wanakutana na vipingamizi katika maisha. Watu wengi wanakutana na mambo magumu. Wengine wanakutana na shida za kuachwa na wachumba, wengine wanakutana na shida za kupata magonjwa mazito ambao wanajiuliza wengine magonjwa haiponi. Wengine wanakutana na shida za kufukuzwa kazi, wengine wanakutana na shida za kuomba biashara, wengine wanakutana na shida za kufisha watu wa maana katika jamaa, katika maisha yao. Wengine wanakutana na shida ambazo wanasingiziwa maneno ambayo wenyewe hawayajui. Kila mtu anakutana na shida, kila mtu anakutana na matatizo, kila mtu anakutana na vipingamizi, kwa sababu dunia ambamo tunaishi inaumbwa, inakuwa dunia yenye matatizo, inakuwa dunia yenye shida, inakuwa dunia yenye vizuio, dunia yenye iko kama ni vita tu. Watu wanapigana, watu wanaumizana, watu wanakwazana, watu wanasumbuana, wanasemeana maneno ya uongo, watu wanakuwa hawana kutaka amani kati yao. Lakini Mungu ameweka njia ya watu kupona. Yesu Kristo ndiye suluhisho ya Mungu kwa yale matatizo yote. Watu wote kama nimekuambia wanakutana na shida, lakini pia vile vile reaction za watu zinatofautiana wakati wanakutana na matatizo. Reaction za watu zinapishana wanapokutana na shida mbalimbali katika maisha. Inawezekana wewe pia umekutana na shida. Nikukwambie kwamba jibu ya shida ambayo umekutana nayo, msaada kwa ile kipingamizi umekutana nayo, suluhisho ya ile matatizo ambayo uko nayo umekutana katika maisha itatokana na reaction yako.
Amen.
Itatokana na namna una reagir, namna gani unaitikia, unafanya nini baada ya kusikia shida, baada ya kuona problem, baada ya kuona mambo mazito, baada ya kuona hiki kitu kinakuumiza kabisa, kinakupiga mpaka unajiuliza ufanye nini? Nini unafanyaka? Na matokeo baada ya ile shida inaambatana na kile unafanya. Suluhisho inatokana na kile unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo tumesoma neno la Mungu linatuonesha wenzetu waliokutana na shida, Wayahudi. Wayahudi walipokuwa wameenda utumwani, walipelekwa na Wakaldayo katika utumwa na walijikutana chini ya utawala wa huyu mfalme Ahasuero. Baada ya Nebukadneza na wafalme wengine kufa, mfalme Ahasuero alianza kutawala, na alipokuwa anatawala alimuinua mtu anaitwa Hamani. Hamani alipewa cheo na mfalme na akapewa heshima kubwa katika ule utawala wa mfalme Ahasuero, na mfalme akaagiza watu wote waanze kumuinamia, waanze kumshujudia, wamuheshimu. Mordekai alijua ninapasha kushujudia Mungu pekee, ninapasha kuinama mbele za Mungu peke yake. Hakukubali kuinama mbele ya mwanadamu, na halafu akakaa katika ile kipindi akiinamia Mungu wake. Na Hamani alisikia wivu, aliona hasira, akaamua kuwaua Wayahudi wote, na akaomba ruhusa kwa mfalme, na akatoa kiasi cha pesa cha kulipa. Mfalme akatoa barua na akaweka tarehe ya kuwaua Wayahudi, na akalipa pesa kwa ajili ya watu watasimamia ile kazi ya kuwaua, na matangazo yakaandikwa na yakatiwa muhuri na mfalme, Na matangazo yakatangazwa nchi nzima katika majimbo yote 126 aliyokuwa anatawala mfalme. Wayahudi wakapata habari, walipata ile habari kama habari nzito, habari ya mshtuko. Ni kama ile mara nyingi tunasema ilikuwa ni habari ya kugonga moyo, ilikuwa ni habari mbaya, habari ambayo Wayahudi hawangependa kusikia. Ilikuwa ni habari ambayo Wayahudi hawangetaka wapate kwa ile wakati, lakini iliwapata. Kumbuka mpendwa, mabaya haiagake, siku itafika. Shida haiwezi kuavertir kwamba ninakuja kukushambulia. Shida haiwezi kuambia mwezi fulani nitakuja. Shida haiwezi kuambia nitakuya kwako mardi. Shida haiwezi kuambia nitakuya kwako samedi. Shida haiwezi kuambia nitakuya kwako dimanche. Shida haiwezi kuambia nitakuja kwako baada ya miaka 5, miaka 10. Hapana. Shida haiwezi kuambia nitakuya kwako mwezi fulani. Shida inakuyaka tu kwa mshtuko. Shida inakujaka tu kwa muda yenyewe utarajie, kwa muda yenyewe uwaze, inajitokeza tu. Shida inakujaka, inakuya kusumbua akili, inakuya kushtua. Shida haiwezi kuavertira, haipane tangazo, haikuambie ninakujia ujiandae. Na Wayahudi hawakujiandaa kwamba watapata problem, hawakujiandaa kwamba watainukiwa na mtu kama Hamani, mtu mwenye cheo, mtu mwenye kuwa na soutien yote ya gouvernement, na gouvernement yenyewe na wakolonize, mtu mwenye alikuwa na mamlaka ya kuwaua na wanapotea kabisa. Wayahudi hawakujua ya kwamba magumu itawapata, na wewe magumu hautajua saa ngapi itakuwa maisha yako, shida hautajua saa ngapi itakuja maisha yako. Lakini mpendwa, kumbuka kuna yule anajua kabla shida haijafika. Kumbuka kuna yule kabla ile problemu haijakuwa yeye iko, na kabla haijaingia maisha yako yeye alishaiona. Kabla haijakutaabisha yeye alikuwa amejua itakupata, na alijua pia njia gani utatokea ndani. Huyo anaitwa Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Huyo ndiye Mungu wetu. Huyo ndiye Mungu anayetawala mbingu na nchi. Yeye ndiye anajua shida mbele haijafika, anajua magumu mbele hayaingia maisha ya mtu kwamba itakuja. Anajua kama utaomba kabla hujaomba. Alijua kwamba ule fiancé atakuacha kabla hajakuacha. Alijua kwamba ile kazi itaisha kabla haijaisha. Alijua kwamba ule ndugu alikuwa anakusaidia atakufa kabla hajakufa. Alijua kwamba ile nyumba itaungua kabla haijaungua. Alijua kwamba ile problem uko na pigana nayo leo itafika maisha yako. Ile magonjwa yenye inakutaabisha itaingia mwili wako kabla haijafika. Bwana Yesu alijua, alikuwa pale, aliona na anaandaa pia njia ya wewe kutokea ndani. Kwa hiyo hapana kusumbuka, hapana kutaabika, hapana kufadhaika. Wayahudi walipopata ile shida walijua hii ambayo ninakuhubiri. Walijua kwamba Mungu alikuwa kabla Hamani hajainuka, na Mungu aliona kwamba Hamani anainuka, na Mungu ana uwezo juu ya Hamani. Mpendwa, unafanyaka nini sasa unaona shida? Wayahudi wao sasa waliona problem inainuka, hawakuwa na nguvu ya kujitetea. Waliona mwenye anatuinukia kuna nguvu kuliko sisi, iko general, iko mtu mwenye cheo, iko na soutien ya mfalme, iko na soutien ya armée, iko na soutien ya gouvernement, iko na financement ya gouvernement. Shia hatuna appui yoyote, hatuna soutien yoyote. Walikumbuka wako na Mungu aliye hai.
Amen.
Walikumbuka wako na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Walikumbuka wako na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo baba yao. Walikumbuka ya kwamba kuna yule ambaye ana uwezo zaidi ya wafalme.
Amen.
Walikumbuka kwamba kuna yule ambaye ana uwezo zaidi ya majenero. Walikumbuka kuna yule ambaye ana uwezo zaidi ya mali, zaidi ya silaha za kijeshi. Walikumbuka wako na Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Mpendwa, na wewe umekutana na shida, sijui unafanyaka nini. Wao walipoona shida ile na uzito wa shida na ukubwa wa shida, tarehe ya kuuawa imewekwa, pesa zimeshalipwa kwa watu watasimamia kazi ya kuwaua, na matangazo yameshatolewa, mfalme ameshatia muhuri kwamba wauawe. Walipoona yale yote, waliamua kuomba. Waliamua kuomba. Hawakuwaendea wafumu, kama wengi wanavyofanya. Hawakujitundika kama wengine wanavyofanya. Hawakwenda kunywa pombe wapoteze mawazo kama wengi wanavyofanya. Hawakwenda vuta bangi kwa kujisaidia kama wengine wanavyofanya. Hawakuanza mihali na kulalamika. Hawakuingia mbarabara kufanya marshi kama wengine wanavyofanya wanapokutana na shida, ingawaje kumarshe ni haki ambayo inatambulika na katiba ya nchi yetu, lakini hawakufanya hivyo. Hawakufanya kulomba michango na misaada kwa watu huku na huku kwamba wawasaidie. Hapana, waliendea Mungu aliye hai, walikimbilia Mungu wa Israeli, walikimbilia Bwana wa majeshi, walienda muita Mungu aliye mzima, walivaa mavazi ya magunia. Biblia inasema tulikosoma pale kwenye Esta sura 4 mstari wa